Urafiki unaweza kuwa urafiki mzuri, lakini unaweza kuwa urafiki mbaya. Na tukitoka katika hatua za urafiki, kuna hatua za uchumba. Kama mtu anawaza kuolewa au kuoa, ana wito huo.
Na ana wito huo.
Japokuwa kuna wengine yawezekana ni rafiki, lakini yeye analenga kuwa sister au analenga kuwa padri, lakini anaweza kuwa rafiki yako pia. Na ndio maana tunasema kuna mipaka, tusidandie madarasa.
Kuna watu wanachanganya madarasa, wanazamia miito ya watu wengine.
Sasa kama hujajua kuweka mipaka, lazima utazamia wito ambao sio wako. Kwa hiyo urafiki,
Melania anaongea kitu kizuri sana kwamba mahusiano ni mahusiano, tunahitaji na mahusiano mema na kila mmoja. Katika mahusiano ndimo huwa inaweza ikaibuka ngazi nyingine, ukakuta kuna urafiki. Kwa hiyo ina maana mahusiano au urafiki ni tunda au ni zao la mahusiano mema, kwa sababu tunahusiana, tuko hapa kwa mfano wote ni wanavyuo. Unaona mahusiano yetu kwa sababu ni wanavyuo, tunahusiana vizuri, tunasaidiana, tunashirikiana, tunaheshimiana nini na vitu kama hivyo. Lakini unaweza kukuta katika kati yetu tena wakaibuka watu wamepanda ngazi nyingine, wanaenda kwenye urafiki. Na haya yote tumesema yanajengwa na mambo ya upendo.
Kuna upendo wa aina nne.
Kuna aina nne za upendo. Aina ya kwanza ya upendo ni upendo wa Mungu kwa watu wake.
Ni upendo wa agape.
Na huu upendo wa Mungu kwa watu wake, Mungu kwa sababu ametuumba kwa sura na mfano wake, tunaalikwa nasi tushiriki upendo huo huo wa kimungu kwa kuakisi upendo wa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu, tunaambiwa Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote, sura ya 4 aya ya 8. Tunaambiwa Mungu ni upendo. Sasa kama Mungu ni upendo, ina maana kama kuna kuanzisha kutoka katika mahusiano ya kawaida, tunapopendana kawaida kwa watu wote, kama sisi wote ni sura na mfano wa Mungu, wanapopanda ngazi kuelekea kwenye urafiki, utaanza kuona hapa zitaanza kujipambanua. Ule upendo wa kimungu upo, kwa sababu wema na wabaya, marafiki wema na marafiki wabaya, wote wanakuja na gia moja, upendo na kupenda. I love you.
I love you too.
Kwa hiyo wanakuja na gia ya kupenda. Lakini Wagiriki wanapotupa zile tafsiri za aina nne za upendo, huu upendo wa kimungu agape, aina ya pili ya upendo anatuambia ni upendo storge, upendo wa wazazi kwa watoto wao, wa walezi kwa watoto wao, wa viongozi kwa waongozwa. Ni upendo storge kwamba hawa nawalea katika, nawalea kiroho, nawalea kimwili, nawalea kiakili, nawalea kiuchumi, nawalea kijamii, nawalea kiutawala, nawalea. Kwa hiyo ni upendo wa wazazi kwa watoto, kwa vijana wao. Huo ni aina ya pili ya upendo.
Aina ya tatu ya upendo ni upendo wa eros.
Eros, Wagiriki wanakuambia kuna eros. Eros ni upendo wa tamaa. Tena huu una ubinafsi. Upendo wa tamaa, upendo wenye ubinafsi. Kwa hiyo natamani, kwa hiyo naweza nikaingia na njia ya upendo ili niweze kupata ile kwa faida yangu. Na aina ya nne ya upendo ni upendo filia. Filia, huu ni upendo rafiki, upendo wa kutakiana mema na kufurahi mwenzako unapoona anakuwa na maendeleo bila kuhesabu unapata faida gani. Huu upendo rafiki. Sasa huu upendo ndio huwa unaweza ukatuleta sasa kwenye miunganiko, tukaja kuungana na wenzetu. Na hii miunganiko ndipo yanakuja haya majanga, baadaye tutayasema, yanaanza kuja. Mtu anasema bwana, ni roho limekudondokea, mnaamua kuishi tu labda kwenye uchumba sugu na kadhalika na nini, kwa sababu kuna aina fulani ya upendo ambayo inaanza kuwasukuma muweze kutengeneza bond kutoka katika hatua ya mahusiano ya kawaida kwenda kwenye urafiki. Na katika ule urafiki sasa uwe unaangalia unatengenezwa na bondi ipi. Kuna aina 8 ya miunganiko au ya bonds.
Nane za bodi. Muunganiko wa kwanza ni muunganiko lengo la pamoja.
Uzima wa milele, lakini tunahitaji elimu ya hapa duniani ili tuweze kupambana na changamoto katika safari yetu hii ya kuelekea mbinguni. Sasa tunaweza kuwa na lengo la pamoja, mwingine akawa na lengo la kuishi hapa hapa, lile lengo la pili au lengo kubwa la kuelekea mbinguni kwamba tuko safarini, yeye akawa ameliondoa. Ukashangaa mnatengeneza muunganiko kwa lengo la pamoja, mnasoma pamoja, mnafanya assignment pamoja, mnafanya discussion pamoja, mnafanya research, sio mnafanya nini haya, lakini unashangaa wewe ukafikiri kwamba labda huyu ndio ananifaa kabisa, kumbe mwenzako yeye anataka hayo tu ya dunia hii, lakini ile elimu ya uzima wa milele na kupelekana mbinguni hayupo. Lakini kwa naona kwamba hii lakini mimi tunapenda, tunasaidiana, amenisaidia mimi wewe, yani discussion zake ni safi kabisa, sijui ni ile assignment yangu ile, yeye labda ningekea sasa. Lakini kumbe ukawa unasahau, unaona kwamba kwenye hilo lengo ndio labda anakufaa, lakini umejiuliza, je, lile lengo jingine la kuelekea mbinguni analo?
Lengo la amini, muunganiko wa pili ni muunganiko mawazo,
Muunganiko wa pili, muunganiko wa mawazo, ingeita muunganiko itikadi, muunganiko sera, muunganiko mazungumzo, kuzungumzana na kadhalika. Kwa nini? Hapo ndipo huwa kuna mipango. Kwa hiyo unakuta muunganiko mawazo, watu unaona kabisa mna relate, mkifanya mazungumzo, mkiongea, unasikia vizuri kwamba huyu nikidiscuss naye au nikimwambia ushauri wowote au akiniambia chochote, najisikia vizuri, napenda kumsikiliza kwa sababu kuna muunganiko mawazo. Lakini muunganiko huo peke yake hautoshi kuwafanya muwe labda mwelekee kwenye mahusiano labda ya ndoa. Hautoshi kwa sababu kuna miunganiko mingine sita zaidi.
ambapo muunganiko wa tatu ni muunganiko matendo. Tumelenga pamoja, tumewaza pamoja, matendo yetu yanaendana.
Muunganiko matendo unatuleta huku kwamba naweza kweli nikawa na imani na wewe kwa sababu tunapoongea tunawaza pamoja, tuna malengo ya pamoja, lakini je, utekelezaji? Yakobo, Mtume Yakobo, waraka wake kwa watu wote sura ya 2 aya 17 inasema maneno bila matendo, imani bila matendo.
Imekufa.
Kwa hiyo imani bila matendo imekufa, sawa sawa na mawazo ambayo hayatekelezeki yatakuwa yamekufa. Kwa sababu hiyo muunganiko matendo ni wa lazima, kwamba tunapanga pamoja, lakini tunatenda pamoja na tunajisikia vizuri kutekeleza yale tuliyopanga. Lakini tunapanga na nani? Tunapanga pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anajua mipango aliyotupangia na mawazo anayotuwazia.
Lakini lengo la nne, muunganiko wa nne ni muunganiko mazingira.
Muunganiko mazingira, kwamba bondi huwa zinakuwa zinaimarika pia kutokana na mazingira. Mazingira yapo, mazingira ya vitu na mazingira ya watu. Sasa haya mazingira huwa yanawaleta watu wakawa wameungana. Kwa mfano watu, kwa mfano labda wameenda labda kusoma au wameenda field, umefika kule kijijini, wewe msichana na mvulana ndio umefika pale, wengine hamwafahamu. Unaweza kuwa mkatendi kujiona mko karibu zaidi nyinyi kutokana na mazingira ya huko, wengine hamwajui, nyinyi ndio mnaofahamiana. Mnaanza kujiona mko karibu zaidi kutokana na mazingira ya kule. Watu wamepelekwa scholarship, watu wameenda kusoma nje, wameenda wapi, wanafika kule labda kuna wazungu, labda kuna wahindi, labda kuna Waarabu, alafu nyinyi ndio Waafrika wawili. Mkitazamana hivi wanasema huyu ndio mwenzangu. Tayari unashangaa unaanza kuweka bondi ile, lakini ile bondi ni kwa sababu pia yale mazingira. Kwa sababu ulipokuwa huku labda mko pamoja, labda ulikuwa humuoni hivyo kama ambapo unaenda kumuona mkiwa kule. Sasa muunganiko mazingira ndio huu, ukiwa ukijengwa vizuri, unahitaji pia uanzie moyoni, kwa watu na kwa Mungu. Ndio maana wale wanaoenda mpaka kufika kwenye uchumba na kufunga ndoa, mazingira lazima yatambulishwe. Utaona kwa mfano masuala kama ya pete, si watu wamefanya si uchumba, si kuna send off, si kuna nini, unataka kutambulisha na wengine. Mwaka 1215 ndio ilianzishwa masuala ya engagement, ili mazingira yatambue kwamba bwana huyu yuko engaged, huyu ni wa fulani. Sema hata hivi ukitembea watu wana pete, sema pete sio wewe hata kama kumtongoza. Kuna wanaume wengine siku hizi wanaamua kuzivua hizi pete, ili kwa sababu anajua pete inaonyesha mazingira kwamba wewe una ndoa yako.
Umesajiliwa.
Mwaka 1215 ikatangazwa rasmi katika kanisa Katoliki kwamba patakuwa na engagement na masuala hata ya kuvishana pete kama ishara ya nje ya kuonyesha kwamba hawa wenzetu sasa wameamua, unaelewa, wamepiga hatua. Walikuwa kwenye mahusiano ya kawaida wakapiga hatua kwenye urafiki, lakini wakaona kumbe ni zaidi, ni zaidi ya rafiki, kwa sababu kwenda kwenye uchumba ina maana ni hatua nyingine. Mahusiano, urafiki, uchumba ni hatua nyingine, level ya juu zaidi ambayo
Na tujue kwamba hatua ya uchumba waga ni kipindi cha mpito tu, urafiki unadumu. Uchumba ni kipindi cha mpito ili kufikia hatua ya ndoa, na ndio maana tunashangaa tukiambiwa kwamba vijana wengi sasa hivi wanaishi uchumba, wakati ile ni hatua ya mpito kwenda uchumba.
sasa unaishije uchumba?
Urafiki haufi. Hata ukiwa sister utakuwa na marafiki wenzako pale kwenye konventi yako, ukiwa padri hali kadhalika kwenye shirika lako, ukiwa mwanandoa, mimi na mwenzangu Pasco hapa, urafiki uchumba tuliusahau, lakini urafiki, yani ndio besti wako wa kwanza.
Lazima tuendelee kuwa marafiki. Yaani lazima uendelee kuwa best yako. Kwa hiyo katika miito yote urafiki unadumu, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo anasisitiza kwamba ni lazima umuone mwenzako rafiki ili kuonyesha upendo upeo. Injili ya Yohana sura ya 15 aya ya 13 ametafsiri juu ya upendo. Anasema hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya huu wa mtu kutoa hata uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Uko tayari kuteseka, niko tayari kuambiwa bwana, nimeweka kwenye kizibo cha chupa, nimelishwa limbwata, sijui ni nini, mimi nimeng'ang'ana na Melania wangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Muunganiko mwingine ni muunganiko mvuto au muunganiko mahaba,
Muunganiko mahaba unachanganya wengi. Muulize jirani yako, wewe unakuchanganya. Muunganiko mahaba wanasema the bond of emotion. Hii miemko ni kitu cha kawaida, tunasema ni biological drive. Ni misukumo ya kibiolojia, anatomy ya kawaida. Sasa hii misukumo, msichana kuvutiwa na mvulana, mvulana kuvutiwa na msichana, ni cha kawaida. Ndio maana hata kama angekuwa ni baba mtakatifu, hata kama ni askofu, hata kama ni padre, hata kama ni sister, hiyo mivuto ni ya kawaida, ni biological drive, sawa na kiu, sawa na njaa, sawa na hofu na kadhalika. Kwa hiyo ni biological drive. Sasa hii kwa kuwa Mungu ametuumba akasema na mtawala. Naomba kama kuna wachumba hapa,
au kama kuna mtu na mke wake.
msichana na mvulana, kama ni wachumba au hata basi mabesti, njoo
Tusiogope jamani, kama kuna mtu na mchumba wake aje mbele.
mabesti wawili, basi aje mvulana na msichana yeyote aje hapo. Ningependa wachumba, kama kuna wachumba, nyinyi wana vyuo sasa, mkwani hamjui kama anakukataa kuanzia huko, achana naye.
26.
Mwanzo 1:26 hadi 28. Mwenyezi Mungu alipoumba, alafu mwingine andaye Mwanzo 2:18 hadi 24.
Mwanzo 1:26 hadi 28.
Ndio.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa
Ndio.